Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa jina naitwa Deodatus Kisima. Mimi ni mshauri wa mazao katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma. Napenda kutoa maelezo mafupi kuhusiana na kilimo cha ngoro, kilimo kinacholimwa katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga na wilaya ya Mbinga kwa ujumla. Kilimo hiki kama mnavyoona hapa ni kilimo ambacho hulimwa katika maeneo yenye mwinuko hasa kwenye milima. Asili ya kilimo hiki ni watu wa wilaya ya Mbinga, hasa kabila la Wamatengo. Kabila hili lilianza kulima kilimo hiki toka enzi za mababu na wameendelea na kilimo hiki wakiwa na malengo makuu ya kuhakikisha kwamba wanahifadhi ardhi, tukizingatiwa kuwa katika yale maeneo yao wanayoishi ni maeneo ya milima, hivyo ardhi wakati wa mvua huwa inachukuliwa na maji na kupelekwa mabondeni. Hivyo kwa kutambua tatizo hilo, wazee hawa wa zamani walianzisha kilimo hicho ambacho hulimwa kwa kuzingatia misingi mbalimbali ya kilimo husika kama nitakavyokuwa nimeeleza. Kwanza, kilimo hiki hulimwa katika mfumo wa kupishana, kupishanisha uzalishaji wa mazao ya kilimo, nikimaanisha kwamba kwa msimu wa kwanza huwa wanalima zao, kwa mfano maharage kama inavyoonekana hapa, lakini msimu unaofuata eneo hili lililolimwa maharage linabadilishwa, linakuja kulimwa mahindi au ngano kama unavyoona upande huu wa pili. Kwa maana kwamba tukiangalia shamba letu hili lilivyo, msimu uliopita eneo hili lililimwa maharage na kule kulilimwa ngano. Faida za kilimo hiki kama nilivyosema, faida kuu ya kilimo hiki ni kuhifadhi ardhi isipoteze rutuba yake na kuwa na ardhi ambayo inaweza ikatumika kwa kilimo kwa muda mrefu na miaka mingi. Jinsi ya kulima kilimo hiki cha ngoro, kwa wale ambao wamesoma kwenye vitabu mashuleni tulivyosoma tulikuwa tunaita matengo pits kwa lugha ya wao wenzetu, lakini unalimaje? Kwanza wakati wa kulima unapofika ule mwezi wa 12, wakati tunavyoanza kuandaa kilimo, tayari ngoro zinakuwa zimekwisha limwa msimu uliopita na mazao yanakuwa yamekwisha vunwa katika kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo eneo hilo ambalo linatakiwa kupandwa mahindi linakuwa liko tayari wazi, nikimaanisha kuwa maharage yaliyolimwa mwezi wa tatu msimu uliopita ndiyo shamba hilo hilo litakalotumika kupanda mahindi. Sasa wanaandaa vipi? Uandaaji wake ni kwamba wanafyeka nyasi kipindi cha mwezi wa tatu, wanafyeka nyasi. Nyasi zikishafyekwa katika lile shamba ambalo linategemea kulimwa kilimo hicho huko milimani, nyasi zile zinakusanywa katika viboksi vya square vya mraba ambavyo vinakuwa na upana wa meta moja. Meta moja upana, meta moja urefu, meta moja, kiboksi cha meta moja kwa moja kwa moja. Nyasi hizo zinazopangwa zinapangwa zikiwa inamaanisha kwamba ndio sehemu za zinazotengenezwa mbolea na ndizo sehemu ambazo zitafanya nini, zitapandwa zao husika. Udongo unachimbwa katikati ya viboksi hivyo na kutupiwa kwenye kingo ambazo hizo kingo ndio zinakuwa na majani ambayo yamewekwa. Kwa hiyo inatengenezwa maboksi katika hilo shamba na hatimaye shamba lote linakuwa linaonekana kama inavyoonekana hapa. Linaonekana kunakuwa na mashimo, lakini katika pembeni kunakuwa na nguzo ambazo zinakuwa tayari hizo kingo zimewekwa udongo. Kwa hiyo vinatengenezwa viboksi, viboksi, boksi vinalimwa hivyo katika mfumo huo, na hatimaye unapata shamba ambalo wanakuja kupanda kama ni mahindi yanakuwa yanapandwa mle kwenye kingo zile kwa kufuata vipimo vinavyotakiwa. Hiyo ni kwa mahindi. Lakini kama ni kwa ngano, kabla ya kufukia wanafukia udongo kidogo. Kabla ya kumaliza kufukia wanafukia udongo kidogo, alafu wanatupia ngano kwa mkono. Ngano zinatupiwa au maharage. Alafu wanamalizia kwa udongo na kufukia kwa udongo moja kwa moja na shamba linakuwa limekamilika. Sasa wakati wa palizi, kinachofuata ni palizi. Wakati wa palizi, kama ni mahindi, Majani yale yanayopaliliwa kule au maharage, majani yanayong'olewa huwa yanawekwa kwenye mashimo yale. Yanawekwa kwenye mashimo na hayo sasa ndio yanatengeneza mbolea. Yakioza inakuwa ni mbolea katika eneo hilo. Kwa hiyo ukiangalia kwa maelezo niliyotoa kwa kifupi, utakuta kule pembeni kwenye kingo tayari kulikuwa na nyasi ambazo zimefukiwa na majani yale yakija kupaliliwa yanawekwa katikati ya shimo na hivyo kufanya mmea wetu kuweza kustawi vizuri kwa kutumia mbolea za asili zilizopo. Sasa msimu unaokuja inakuwaje? Yakishavunwa yale mazao, msimu unaofuata eneo lililokuwa na shimo sasa ndio litatengenezwa kama eneo la kupanda, kwa maana kwamba ule udongo uliokuwa umewekwa kwenye zile kingo za awali unahamishwa, unawekwa kwenye mashimo yale. Sasa wanafanya vipi? Unakusanya takataka zile kama tulivyosema pale mwanzo na kuziweka zile sehemu ambazo zina mashimo, tukiwa na maana kwamba sasa ukitoa ule udongo uliolima msimu uliopita na kuhamishia kwenye yale mashimo ili kutengeneza ngoro mpya hizi ambazo utapanda tena mazao, lile eneo lililobaki linakuwa tena ni shimo. Lile eneo ambalo umetoa udongo lililopandwa msimu uliopita inakuwa ni shimo. Kwa hiyo yale mashimo ya msimu uliopita yote yatafukiwa, yatakuwa matuta ambayo yatakuwa sasa ni eneo la mazao, na lile eneo ambalo lilikuwa na mazao msimu uliopita yatakuwa ni mashimo. Kwa hiyo inakuwa inakwenda kubadilika hivyo hivyo mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka. Kwa kifupi ndio hivyo. Na watu wengi hupita na kujifunza, wageni mbalimbali kutoka Zanzibar wanakuja wanapata elimu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, Kigoma na maeneo mengine mengine, wanakuja kupata mfumo huu wa kilimo cha asili cha hifadhi ya ardhi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbinga na wilaya ya Mbinga kwa ujumla.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.